Msanii wa muziki wa Bongo Fleva Faustina Charles maarufu kama NANDY, kupitia picha mbalimbali ambazo zimemwonyesha kusambaa kwenye mitandao ya kijamii akitajwa kuonekana kuwa na ujauzito, zimeendelea kudhihirisha hilo juu ya kauli ya msanii wa muziki wa Bongo Fleva BILLNASS aliwahi kusema kuhusiana na ujauzito huo wa mwanadada huyo NANDY the African Princess. NANDY katika picha ya pamoja ambayo ameichapisha katika ukurasa wake wa kijamii wa Instagram imemwonyesha mrembo huyo akiwa katikati ya warembo wengi waliovalia vesti nyeupe, huku yeye akiwa katikati yao, na anaonekana mwanadada huyo akiwa na ujauzito bila hata ya kupepesa macho. Sasa nimekuwekea picha hii hapo ili uweze kuona na kujionea wewe mwenyewe pia, na kukaribisha walau kutoa kushiriki kwa kutoa maoni yako kwa namna ambavyo unaona wewe kwa macho yako. Lakini kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa YouTube channel hii, niliwahi kusimulia siku moja kuhusiana na NANDY na Juma Lokole, ambapo Lokole aliwahi kumwambia NANDY kwamba anaonekana kama ana ujauzito, kisha NANDY akajibu kwa kumwambia hataki, japo watu wengi walisema lisemwalo lipo kama alipo linakuja, na wengine walisema mimba huwa haifichwi kwa maana hata kama ukiificha itaonekana tu. Baada ya hapo BILLNASS pia zimepita siku kadhaa ambapo aliweka picha ya mama yake akiwa na NANDY na kuandika kwamba mtu na mkwe wake, na kisha akaongezea kwa kusema kwamba anawapenda sana, ingawaje akiongezeka mtu mwingine duniani atampenda zaidi, jambo ambalo liliashiria kuwepo kwa ujauzito, na hapo ndipo fununu zilizidi kusambaa zaidi ujauzito wa NANDY kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Aidha, baada ya siku kadhaa BILLNASS alihojiwa na mwandishi mmoja wa Bongo Trend juu ya kauli yake hiyo, na yeye alijibu kwamba kila kitu kipo wazi na alichokuwa ameandika kilikuwa wazi. Baada ya majibu hayo ya BILLNASS, kila mtu akaamini kwamba kweli NANDY huenda akawa na ujauzito. Lakini baada ya picha hiyo kusambaa, maswali yote ya watu kuhusiana na ujauzito wa NANDY sasa rasmi yamejibiwa kwamba NANDY ana kitumbo na huenda miezi ya mwanzoni mwaka 2022 anaweza kutuletea kitoto cha BILLNASS Bilnenga. Mashabiki baada ya kuona picha hiyo wamedai kwamba alichokifanya BILLNASS ni swala la kishujaa haswa, hivyo basi anastahili kupewa pongezi kubwa kwa kuonyesha kweli yeye ni mwanaume wa shoka, yeye ni mwanaume rijali. Je, kwa upande wako unatoa maoni gani? Kumbuka pia kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili usipitwe na habari zote za udaku kila siku ambazo zinajitokeza kutokea hapa nyumbani Tanzania.